Nimepokea maswali mengi sana kuhusiana na mziki wa kidunia au secular music, kwamba je, mziki wa duniani huko ni dhambi au si dhambi? Sasa waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 Biblia inasema kila atendaye dhambi anafanya uasi, kwa kuwa au kwa maana dhambi ni uasi. Kwa tafsiri ya dhambi maana yake ni ule uasi. Sasa mziki wowote ule una mambo matatu. Cha kwanza una midundo, alafu una message, alafu una spirit. Kwenye swala la message, ujumbe wowote utakaoupata kutoka kwenye mziki wa kidunia, ujumbe huo utahifadhiwa kwenye eneo la ubongo linaitwa hippocampus. Sasa ujumbe haukai hivi hivi, ukishaingia ujumbe kwenye hippocampus, kwenye sehemu ya kumbukumbu yako, unabadilika baadaye inaanza kuwa maisha. Kwa hiyo ujumbe utakaosikia kutoka kwenye hiyo miziki ya kidunia baadaye yataanza kuwa maisha yanayofuatana na kile kilichoingia kwenye sehemu yako ya kumbukumbu. Na tafsiri ya neno uasi itaanza hapo. Maana yake utakuwa ni ujumbe ambao unakusogeza mbali na Mungu, ndio uasi, rebellion itaanza hapo. Lakini jambo la mwisho